Anaitwa Sydney Etemes, raia wa Kenya. Ni binadamu mwenye jinsia mbili, anao uke lakini pia anao uume. Utotoni alipewa jina la kike la Beatrice, lakini yeye akachagua kutumia uume. Ameoa na ana watoto wawili, lakini anapata hedhi kama wanawake wengine. Ananyanyapaliwa sana kutokana na hali yake. Unaripoti mtandao wa BBC, ilikuwa ni Juni 17 mwaka 2020. Kila anapofikiria kutangamana na watu wanaofahamu hali yake, Sydney Etemes huwa anaanza kuishiwa nguvu na ujasiri hata kutembea au kutoka nje. Sydney Etemes ni Mkenya aliyezaliwa akiwa na viungo vya uzazi aina mbili, yaani uume na uke. Maumbile yake yamekuwa changamoto kubwa katika uhusiano wake na watu wengine katika jamii. Kila siku ameishi kukejeliwa kushoto, kulia na wanaomfahamu hali yake, japo si hali ya kujitakia. Mwili wake Sydney umebeba viungo vya uzazi aina mbili, uzazi yaani viungo vya kike na vya kiume. Lakini kwa kumwangalia tu bila kujua hali yake ya kuzaliwa nayo, basi utamfananisha na mtu wa kawaida tu. Yeye huishi kama mwanaume, ingawa kwa kiasi mwonekano wake wa sura umeegemea upande wa wanawake. Ni hali ambayo humchanganya Sydney kila kuchao anapopambana na nafsi yake na kujaribu kujitambulisha kwa wengine. Kila siku ya maisha yangu ninapoingia kwenye bafu, nikijitazama maumbile yangu ya kuwa na uke na uume katika mwili mmoja, huwa najihisi mnyonge na mwenye hofu kuu. Ila sina la kufanya, anasema Sydney. Sydney alizaliwa akitambulika kama binti au msichana, na wazazi wake wakampa jina la Beatrice. Malezi ya Sydney yalikuwa kama watoto wengine, kwa kuwa hali yake ya maumbile ilikuwa ni siri iliyokuwa imefichwa na wazazi wake. Binafsi hakuwa na ufahamu kuwa alikuwa tofauti na watoto wengine, na wala hakuwa na ufahamu kuwa maumbile ya kawaida huwa binadamu anabeba ya aina moja tu ya viungo vya uzazi. Lakini siku zilivyozidi kusonga, alianza kujihisi ndani yake kwamba anavutiwa na kukumbatia tabia za kiume. Alianza kujitambulisha kama mtoto wa kiume na kutaka kucheza na wavulana. Lakini hapo ndipo matatizo kati yake na wazazi wake yalipoanza. Wazazi wake hawakumuunga mkono wala hawakutaka kusikia chochote kuhusu hisia zake. Alikuwa anajiona mvulana, lakini wazazi wake walichofahamu ni kuwa mtoto wao alikuwa binti na hakukuwa na cha ziada. Matatizo zaidi yalianza pale alipoanza kubarehe akiwa na umri wa miaka 13. Mwili wake ulianza kubadilika kama wanarika wengine, japo mabadiliko yake yalianza kufanana na yale ya kiume. Nilichukua uamuzi wa kujitambulisha kama mwanaume kwa kuwa mwili ndio uliokuwa unanielekeza. Homoni za mwili wangu zilielekeza hivyo, Sydney ndivyo alivyoweza kusema. Alipochukua uamuzi huo, mambo yake yakaenda mrama zaidi. Alitengwa na hatimaye kufukuzwa kabisa nyumbani. Sydney anasema kuwa akiwa na umri wa miaka 14 alianza kuishi kama kijana wa kurandaranda mitaani. Anasema haikuwa rahisi kwani hakuwa na wa kumtegemea. Alianza kupitia unyanyapaa na dhuluma kutoka kwa watoto wengine mtaani. Alibaguliwa na kuchekwa kwa kujitambulisha kama mwanaume, ili hali muonekano wake wa sura ulikuwa ni wa kike. Muonekano wangu bila shaka umekuwa ukiwakanganya watu sana. Sura yangu na maumbile yangu ya nje ya mwili yana muonekano wa kike zaidi. Lakini undani wangu, hisia zangu na nguvu zangu nazihisi kama za kiume tangu zamani. Hayo aliyasema Sydney. Kipindi cha Sydney kuishi mtaani hakikuwa kirefu, kwani kwa bahati alikutana na Msamaria mwema aliyemwelekeza katika ofisi za muungano wa Huta nchini Kenya. Hapo ndipo Sydney alipopata nafasi ya kujielewa. Alikutana na watu ambao wametekwa na maumbile ambayo ni tofauti na jinsi wanavyojitambulisha. Huntha ni binadamu au mmea unaozaliwa na jinsia mbili, ya kike na ya kiume. Kwa Kiingereza wanaitwa hermaphrodite. Sydney amekumbana na changamoto nyingi kila siku. Kwanza kabisa ni kuwa alichukua ujasiri wa kuoa, kwani anasema kuwa yeye amekuwa na hisia za kupenda jinsia ya kike. Anajiona ni mwanaume. Anasema jinsia ya uume wake ndiyo yenye nguvu zaidi ya kike, na kwa hivyo amefanikiwa kupata watoto wawili, lakini kwa ndoa yake imekumbwa na misukosuko. Anasema mke wake amekubali hali yake ya maumbile, lakini upo wakati ambao mkewe hujawa na wasiwasi kuhusu mmewe. Hofu kuu kwangu ni kuwa mimi pia huwa napata hedhi na huwa inaandamana na uchungu na damu nzito kuliko kawaida. Kero ya kupata hedhi ndiyo mojawapo ya mahangaiko mengi katika maisha ya Sydney, kwamba amejitambulisha kuwa mwanaume lakini uke wake hupata hedhi kama wanawake wengine. La pili ni kusemwa na watu na kunyanyapaliwa kutokana na mwonekano wake. Utamsikia mtu akinielezea na kusema yule ni mume jike. Cha tatu ni kuwa ameshawahi kulazimishwa na watu ambao hakukubaliwa kuwataja, wasiosisitiza kuwa lazima wavione viungo vyake vya uzazi. Wakati mwingi mimi huwa na huzuni sana na huwa ninapendelea kukaa peke yangu ndani ya nyumba yangu. Hayo ni maneno ambayo Sydney aliyasema. Hatua ya kujitokeza kwa vyombo vya habari kueleza hali yake ya kuwa huntha ilisukumwa sana na haja ya kumhamasisha jamii kuhusu uwepo wa watu kama yeye. Anasema kuwa amepitia unyanyapaa mwingi na kwa hivyo anajiona kama mtu mwenye jukumu la kutetea huntha wengine. Anasema angependa watu wengine kama yeye wafahamu jinsi ya kuishi wakiwa kama huntha kwenye jamii inayowazunguka. Sydney ameelezea kuwa katika stakabadhi zake alifaulu kubadilisha kitambulisho chake pekee ambacho kinatambua kwa jina hilo la Sydney na wala sio Beatrice tena kama jina alilopewa na wazazi wake. Lakini kwenye kitengo cha jinsia bado anatambulika kwa jinsia ya kike kutokana na cheti chake cha kuzaliwa alichoandikishwa kama wa kike. Ombi lake Sydney kama mmoja wa washiriki wa muungano wa Huntha nchini Kenya ni kuwa Huntha wanatambulika kama jinsia aina ya kipekee, yaani kuwe na wanaume, wanawake na huntha. Wajitegemee wenyewe na wala sio kuwa katika kundi la kiume au wa kike. Hayo ni maneno ambayo aliyazungumza Sydney. Mtazamaji, yawezekana ukawa na shangaa, umetoa macho yako nje, umetoa ulimi, unatoa kila kitu ambacho kinasapoti kushangaa. Lakini kwa Sydney hivyo ndivyo ilivyo. Na huyu ni moja tu ya watu ambao wameweza kujitokeza hadharani na kuongea jinsi maumbile yao jinsi yalivyo. Sijajua kwako wewe mtazamaji unazungumziaje kwa watu wa jinsia mbili kwa pamoja, sio jinsia mbili tofauti, bali jinsia mbili kwa pamoja. Ana jinsia ya kike lakini pia ana jinsia ya kiume, kwa hiyo zote anazo yeye mwenyewe kwa pamoja, kiasi kwamba akiwa na mtu wa kiume yote ni sawa, lakini pia akiwa na mtu wa kike yote ni sawa. Hili swala unalizungumziaje kwa watu ambao wananyanyapaa watu wa namna hii, mtazamaji? Maana kwa hakika naamini kwamba hakuna mtu ambaye anapenda kuwa namna hiyo, kwa sababu muumbaji ndiye aliyemuumba na hakupanga yeye kama vile unavyokuwa unatamani au unapanga upate kitu fulani, unakipata kitu fulani kwa matakwa yako wewe mwenyewe vile unavyotaka kiwe, lakini sio katika maumbile ya kimwili ambayo hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuumba mwanadamu mwingine. Tunakubaliana kwamba kuna sajari ambazo zinafanyika au upasuaji au maboresho ya miili kama wazungu wanavyofanya au Waamerika wengine wanavyofanya au hata watu wengine wanavyofanya kwa ajili ya upasuaji wa miili yao, kufanyiwa maboresho kama kichwa, pua, mdomo, hata makario au hata miguu, wakati mwingine mpaka tumbo, kubadilisha jinsi lilivyo. Mimi kwangu naweza nikasema hivi, usimnyanyapae mtu yeyote kwa sababu yeye hakupanga ajiumbe au awe kama jinsi alivyo.
Ukiwa na maoni yoyote, ulikuwa na mimi Amani Sam, ni kuage kwa kusema asante na bye bye. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba usisite kusubscribe kupitia channel hii, kwa sababu kupitia hapa utajifunza mengi, utaelewa mengi. Kazi yetu kubwa sisi ni kukufanya uweze kuelewa, uweze kuburudika, uweze kufunguka katika yale ambayo huyaelewi, huyajui. Sisi tutakufanya uyajue, ufunguke, uelewe, lakini pia nzuri zaidi ujifunze zaidi na zaidi. Mimi Amani Sam kupitia hapa hapa, usisahau kusubscribe, lakini pia endelea kutazama video zingine ambazo zipo nyuma, kwa sababu zipo zitakazokufanya ufurahi, ucheke, na zingine zitakufanya ujifunze zaidi na zaidi. Asante, bye bye.